Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ma akala ahadun ta'aman qattu khayran min an ya'kula min 'amali yadihi, wa inna nabiyallahi Dauda kana ya'kulu min 'amali yadihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mtu aliyewahi kula chakula bora kama kile chakula kutokamana au sababu ya kula ile chakula ni kwa ajili ya kazi yake, ni kwa ajili ya akili yake, ni kwa ajili ya bidii yake. Hiyo ndiyo chakula bora anayokula mwanadamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza. Kisha asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inna nabiyallahi Daud, na hakika Nabiyullahi Daud kana yakulu min amali yadihi, alikuwa akila na akipata riziki yake kutokamana na kazi ya mkono wake, kutokamana na bidii aliyokuwa akifanya Nabiyullahi Daud, ikawa sababu ya kupata riziki yake. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja Nabiyullahi Daud? Kwa hikma gani? Alikuwa aweza kutoa mfano wa Musa alayhi salam, kwani alikuwa akila kutokamana na kazi ya mkono wake. Alikuwa anachunga, alikuwa mchungaji. Bal kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala eleza kisa ya Musa alipoambiwa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta 10 famin indik wama uridu an ashqa alayk satajiduni insha Allah min as-sabirin. Akakubali akasema, qala dhalika baini wa bainak. Alikuwa mchungaji Musa alayhi salam, alikuwa akila kutokamana na kazi ya mkono wake, kutokamana na bidii yake. Nabiyullah Idris alikuwa ni mshonaji, hakutoa mfano wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabiyullah Zakaria alayhi salam alikuwa seremala, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini ametaja mfano wa Nabiyullah Daud? Kwa hikma gani? Jawabu yake ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitubainishia sababu au kwa namna gani alikuwa Daud, na kwa hiyo namna haikumbadilisha, bali alijichagulia riziki yake kuwa imetokamana na kazi ya mkono wake na bidii yake. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum baina an-nasi bil haqq. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Daud alayhi salam kuwa ni khalifa, kuwa ni kiongozi, kuwa ni mtu mwenye cheo. Lakini pamoja na hivyo Daud alayhi salam aliamua riziki yake itatokamana na kazi ya mkono wake, itatokamana na bidii yake, itatokamana na nguvu zake alizompatia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daud alayhi salam alikuwa akifanya kazi ya chuma, kazi ngumu. Alijichagulia afadhali afanye kazi ngumu na kazi ya chuma ili aweze kupata riziki kupitia mkono wake, kupitia bidii yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupigia mfano wa Daud alayhi salam. Ikiwa kiongozi hii ndio hali yake, fakaif sisi? Hakutaka kuchagua shortcut, ameamua riziki yake itatokamana na bidii yake na kazi ya mkono wake. Na huu mfano ndiyo mifano inafaa wachukue viongozi wetu na hata wasiokuwa viongozi. Usitosheke na hata cheo ndogo ulionayo. Kuwa mfano wa Daud alayhi salam, ilikuwa riziki yake ikimfikia kutokamana na kazi ya mkono wake.
Wa inna nabiyallahi Daud kana yakulu min amali yadi. Tuweni mfano wa Daud alayhi salam, riziki yako ikufikie kwa ajili ya kazi ya mkono wako na kwa ajili ya bidii yako.